Huu ndio ubaya ubwela.
Goli moja mchungaji kwa
Nakwambia hivi, kinachotafutwa ni pointi 3.
eh,
Kinachotafutwa ni pointi 3.
hata kama kwa goli moja
Nakwambia hivi, iwe goli moja goli mbili, kinachotafutwa ni pointi 3. Kwa hiyo ushindi wa leo umetuongezea kwenye kibubu pointi. Kwa hiyo sasa hivi leo nyuma yetu tumemwacha pointi 4 nyuma. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana.
zinashuka zinashuka kileleni.
Ya mabingwa watarajiwa, timu bora ya Tanzania, timu iliyofunga magoli mengi, timu ambayo ina wachezaji ambao mmoja mmoja waliofunga magoli mengi ni Simba Sports Club mpaka mida hii. Ndio timu bora kwa mida hii kwa Tanzania. Ya.
Mashabiki wa Simba wengine walitegemea kwamba leo mnaweza mkapata magoli mengi kutokana na position ambayo ilikuwa Jiji, lakini ilikuwa ni Simba goli moja, ushindi mwembamba. Wanazungumziaje?
Leo tumecheza na vitu vitatu. Kuna watu walikuwa nyuma yetu tumecheza nao. Pili, sehemu tulipoenda kama mkoa tumecheza nao. Kwa hiyo leo tukucheza peke yetu. Tumecheza na aina tatu.
Nadhani mcheza
Yaani mkoa tulipoenda walikuwa na kampeni kali. Kampeni ilikuwa ni kubwa mno kuhakikisha kwamba Simba anafungwa leo. Kwa hiyo maombi yetu amesaidia Simba kuanza kupata ushindi siku ya leo. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ngumu ngumu ngumu. Sababu kubwa kwanza, ile jezi waliovaa. Jezi inajulikana kwamba mdhamini ni nani. Si umeelewa? Pili, kampeni ya mkoa. Kampeni ya mkoa nayo imechangia sana.
Sanga
Kampeni ya mkoa nayo imechangia sana mechi ya leo iwe ngumu. Mechi ya leo imekuwa ngumu kuanzia mechi jana tulivyoingia Mwanza. Kuanzia kwenye mazoezi ya jana mpaka leo ni kwamba tulikuwa tumezingirwa mno. Ni Mungu tu katusaidia, tumepata goli moja na tumepata pointi 3. Kwa kweli viongozi inabidi wapewe heshima yao. Hata Ahmed Ally kajitahidi sana ile kupaza sauti, wapenzi wa Simba kupaza sauti, wanachama wa Simba kupaza sauti, imesaidia sana siku ya leo kushinda. Lakini zaidi ya leo ilikuwa ni maafa.
zile vurugu hazijawatoa mchezoni,
Zilikuwa zitoi nani kwenye mchezo, lakini kilichosaidia ni kwamba sisi tumeshazoea mechi kubwa, mechi za kimataifa, figisu tushazoea, tunacheza na Waarabu, tunacheza nje ya nchi, figisu tushazoea. Kwa hiyo leo haikutusumbua kitu chochote kile.
kile ambacho kimefanyika kinakubalika,
Kwa Simba
unakizungumziaje?
kile ambacho kilifanyika jana, kile ni nje ya kanuni za kimpira. Mnapokuwa kwamba mna game kesho yake siku kabla ya mechi, waga mnaruhusiwa kwenda kufanya mazoezi. Na hata Ulaya tunaona wanafanya vile vile, wanaalika waandishi wa habari dakika 15, baada ya hapo haruhusi mtu mwingine yoyote. Ndio kitu ambacho Simba walikifanya jana. Lakini cha ajabu, uongozi wa mkoa uliingia, viongozi wa mkoa waliingia, polisi waliingia. Kwa hiyo ndio ilileta taharuki jana. Lakini kilichofanyika jana kimefanyika kitu ambacho sio fair kwa ajili ya mpira wetu.
Christian Leonard Ateba anageuka kuwa shujaa. Vipi performance yake leo?
Simba leo walikuwa katika kiwango bora sana, ila uchovu na watu wametoka kwenye timu za taifa, umeona wamekuja kuungana na mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa tafu ya viongozi wa Pamba Jiji walipania sana hii mechi, uongozi wa mkoa walipania sana hii mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana sana. Kwa hiyo ushindi wa leo ni ushindi ambao Simba ametumia uzoefu. Bila uzoefu tusingeweza kushinda mechi ya leo. Kwa hiyo ni dalili za indicator za Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Performance ya Kamara vipi?
Kama siku zote anajulikana, ndio maana hakuna mtu alishangaa. Kamara ni ndio mipira yake. Mipira kama ile ndio Kamara inampa maarufu na ndio mipira ambayo Kamara anaonekana bonga ni kipa bora Tanzania na Afrika. Na ukiangalia Kamara kama leo alikuwa ni mtulivu sana golini tofauti na siku nyingine. Ndio maana unakuta hata magoli, hata zile shuti ambazo zimepigwa zilikuwa zinamkuta akiwa golini. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwamba kuna vitu unaweza kujifunza vile vya kutoka sana kwenye lango. Leo hii kaamua kubaki sana kwenye lango na imetusaidia. Kuna mashuti mawili yalipigwa ingebidi iwe goli.
Ni mwamba kama
Kajaribu kusave, umetoka umekuwa kona. Kwa ujumla mechi ya leo ilikuwa ni tafu. Simba ameshinda kwa uzoefu. Uzoefu wake umemsaidia mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa zina figisu nyingi. Tunaona wanapocheza na Waarabu, uwanja umejaa, polisi wanawazuia kwenye vyumba, wanawazuia. Sasa ule uzoefu ndio uliopeleka leo. Sio pale wamepeleka kidogo sana. Mechi ya leo wamepeleka kidogo sana. Yaani uzoefu umepeleka kidogo sana. Kwa sababu ni timu ya ndani. Basi tumeshinda, lakini hali ilikuwa sio nzuri kwa upande wetu.
mchezo unaofuata ni wa kimataifa, kombe la shirikisho dhidi ya klabu katika dimba la Benjamin Mkapa. Maneno gani katika mchezo huu?
Mechi hiyo kama kawaida Simba Sports Club mechi za kimataifa ni kama alivyocheza hapa na ligi ya Tripoli. Ni vile vile tu. Kwa Kwa hiyo na watu tunacheza nao. Bravo ni timu ndogo sana. Bravo ni timu kama Coast, bahati nzuri tena na Coast tukaona ni timu ndogo sana. Inganisha na Simba Majanti ambao wamecheza nao barani Afrika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuchukua pointi 3. Tena tunaweza kushinda nje ndani, hapa na kule, yeah.
Ni kama mnawadharau.
Sio tunadharau uwezo tulionao. Sisi ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaenda kucheza na mtu ambaye hana CV yoyote. Yeah. Yule nahisi anashika nafasi sio 40 hata 60, sasa hata kwenye 20, 30 yupo Bravo, hayupo. Kaka huyo ndio yupo yule. Rwanda. Ya, ndio yupo. Lakini huyu Bravo hakuna mtu anayemjua. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunaenda kucheza na timu ya kawaida sana. Lakini pamoja na kawaida yake, inabidi tumpe dozi ya kawaida kutokana na yeye jinsi alivyo. Sisi tunatoa dozi kutokana na jinsi ulivyo. Hatuwezi kukupa dozi kubwa tofauti na jinsi ulivyo. Kwa hiyo tutampa dozi kutokana na level yake. Kwa hiyo tunapozidi kwenda tutawapa watu dozi kutokana na timu tunazokutana nazo.
Hii Simba
Huo ndio ukubwa wa Simba. Hii Simba nayoiona ni Simba ambayo inaenda kuchukua, kama nilivyokuambia mwanzoni, Simba anaenda kuchukua ubingwa kabla ya wakati wake. Simba sasa hivi atadondosha point tena katika mechi ambayo Simba inabidi adondoshe mechi ya leo, lakini mechi ya leo ameshinda. Ndio indicator inaonyesha kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa ligi kuu. Baya zaidi sasa hivi anaongoza kwa pointi 4 juu, wote waliobaki ni chini yake. Kwa hiyo sasa hivi Simba wanapigwa na baridi, Simba wamevaa sana makoti, wanasubiria mechi zinazokuja wafanye vizuri. Huu mwaka wa kwetu bwana, kila kitu tunachogusa sasa hivi kinakubali, tofauti na kipindi kile. Chochote tunachofanya kinaenda. Hata katika maisha kuna kipindi kile ukifanya kinakataa, na kuna kipindi kile kinachofanya kinafanya nini? Kinakubali. Huu ni kipindi cha Simba. Kwa hiyo Simba lolote anayofanya sasa hivi inanyoka tu. Waangalie wenzetu mpaka wanaona huruma. Mpaka kwenye jezi tu ni aibu tu.
wao wanasema zinabidi.
Hatujawahi kuona jezi mtu anavaa jezi ya Yanga Afrika, wana jezi zao za asili. Leo unakuja kuvaa jezi ya gold. Ukisema gold si gold, shaba si shaba. Yaani wanafanya vituko kweli kweli. Meja kala za Yanga Afrika sasa hivi hazivaliwi. Wanavaa jezi za kwao, yaani wanazobuni wao, wako kibiashara zaidi. Maana yake Yanga kama imeuzwa tu. Ya, Yanga ishapigwa mnada.
Yanga kama
Kila mtu anagombania cha kwake. Kivipi unapigwa mnada? Kila mtu anataka Yanga impe faida. Sio unaelewa mpaka hapo? Kila mtu anataka Yanga ifanye nini? Impe faida. Faida kivipi? Mtu analeta jezi zake, analeta rangi zake, kala za ajabu ajabu ambazo sio kala za Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga wametoka kwenye kii ya kala zake. Kwa hiyo Yanga mwaka huu sio mwaka wao, wao wapole tu. Watu wachie mwaka huu tutambe ya.
wameanza kujiandaa bila Al Hilal Omdurman.
Hata wakiandaa Ibenge hawezi kuwaacha. Kwa sababu Ibenge alikuwa anamuogopa nani? Alikuwa anamuogopa Gamondi. Yeye alikuwa anamuogopa Gamondi. Anajua Gamondi ni kocha mkubwa. Sasa Gamondi leo hayupo, alafu anatuletea yule Mjerumani. Na yule Mjerumani yule mwezi wa pili afiki.
Chuma cha Mjerumani.
Afiki mwezi wa pili utakuja kuniambia kwa sababu mchungaji alisema. Mwezi wa pili afiki. Mbona kama imechekesha kutoka akipigwa. Mechi iliyofuata akapigwa. Mwingine akatoa sare akafungwa. Kwa heri ndugu. Yule mwezi wa pili afiki. Unasema mchungaji ulisema.
Ya
Kama ilivyokuambia Jerumani, kama ilivyokuambia Gamondi hadi Christmas na kweli Christmas kala. Nilikwambia Gamondi Christmas ya haili. Tena nilikwambia mechi na Azam. Nikwambia kwa mwenendo huu Christmas ya hali huyu. Watu wanga, haiwezekani. Sasa nikamwambia yako wapi sasa? Huyo kashaondoka mkuja Mjerumani. Mjerumani naye mwezi wa pili afiki. Ya. Shida ya Yanga sio makocha. Shida ya Yanga wachezaji wamechoka. Wametumika sana. Wengine washakuwa wazee. Wafanye reshuffle, watafute wachezaji wapya. Shida ya Yanga si makocha. Shida ya Yanga ni wachezaji. Sasa ukimfukuza huyu ndo akili itakaa sawa. Unajua hivyo kwa nini wameleta kocha kutoka KMC? Yule jamaa falsafa yake ni vijana. Ila ameweka wazi. Ila ataanza kusajili vijana wateja kutoka upande wa pili.
Nikushukuru sana.
Asante.